Kimapesa brother.
Yeah.
Kuna jamaa juzi tu amepatikana alikataa kwenda interview kwa sababu alikuwa na feel anafaa kulipwa. Perception yako ya artist kulipwa kwa sababu amekuja kwa interview. Yeye tu hosts amejitengenezea platform yake, anakuja kwa platform, unakuja kwa platform yake. What is your view on that?
Stoopid Boy, unasema Stoopid Boy.
Mhm.
Unajua mi naweza sema unacheki mse kama ni Oga Obinna alikuwa amemuita, si ndio?
Ni
Mm.
Ni Ofweneke.
Ofweneke actually.
Okay, Ofweneke. Mi naweza sema Ofweneke pale amefika. Ofweneke tunaweza sema ame make it. Na ule ni kijana unaona mimi anatoka ghetto. So mimi venye alikuwa ameitisha Ferrari nini? So nini ni vibaya? Kwa sababu Stoopid Boy hana do, kusema ukweli ndiye ameanza.
Mhm.
So si vibaya kuitisha kakitu juu bado akitoka atumie Ferrari arudi mtaani, Stoopid Boy ako na mtoi, unacheki. Ule mtu hata dai kudishi. Sasa atatoa wapi hiyo do? Akifanyanga kila kitu free na bado lazima atarudi studio, lazima atalipa. So mi sioni kuna makosa yoyote na Stoopid Boy. Ako tu sawa. Na ule mse ako do, angemchezea tu kitu kadogo.
No. Na wewe unadai aje?
Na wewe
Wewe kama Tiki, maybe ukuje hapa. Mbona basi wewe ukuniitisha do ukaniambia, "Hey, Qtee, mi unilipe by the way.
ndio nikuje kwa platform yako.
Ndio nikuje kwa platform yako." Mbona wewe ukuniitisha do, bro? Mbona wewe ukuniitisha do kama Tiki?
Sasa unajua mimi
Mm.
najijenga like bado ninatafuta audience kila mahali.
Mm.
Unajua mi si ati najulikana hivyo.
Mm. Mm.
Unacheki?
But ukijulikana sasa utaituitisha do, si ndio?
So ukijulikana utafura kichwa.
Utafura kichwa tuitishe pesa.
If ningekuwa a million subscribers ningeitisha.
Napenda vile Gen Z wanakuanga. You see this, yani Tiki ana represent Gen Z.
Ehe.
He's just being honest and anasema tu vile anaifeel tu anaisema.
Vile anaifeel.
So ukifikisha 1 million subscribers utakuwa unatuitisha do ukikuja interview.
Lakini unajua kuna wale wase kama unaona sasa imenipatia platform sasa zile niko chini.
Mhm.
So pia mimi nikiwa juu nitakumbuka venye mlinipa platform. So siwezi kuwa na ile marengo. Lakini kuna wale wase lazima watakutafutanga tu. Unacheki?
Mhm.
So pia mimi nitawaambia genye lazima mcheze kitu. Juu yenyewe ndio nifike hapo. Siku rahisi.
We?
Vision yako kama artist ni gani? Unaangalia angalia nini maybe 3-4 years to come?
So 4 years to come. If nitakuwa bado mi naweza penda, mi naweza jiona mbali bro.
Utakuwa.
Actually mi naambiaga wa Kenya, mi ndo nitakuwa msanii wa kwanza kutoa ngoma na msanii anajiita Blueface. Napenda msanii anaitwa Blueface wa majuu. So mi wasemaga mi nitakuwa the first artist kutoa ngoma na Blueface. Alafu msanii anaweza make it.
Wow.
Cause unacheki kama sulicheki Rick Ross anatafuta Khaligraph.
Mhm. Hey.
Na Rick Ross na Khaligraph kusini wa Kayole. So pia mi nimetoka tu Kayole.
Mhm. Mm.
So kama Khali amefika hapo, ni possible mi nifike hapo na nipite.
So ni possible. Sasa ni mikakati gani unafanya ndio ku make sure in 5 years to come, 6 years to come, at least jina yako haitakuwa mahali iko sahi?
Unacheki? Oh, mi currently sahii tu ninang'ang'ana kutoa ma new audios and stuff, nang'ang'ana kupush mziki yangu venye ninaweza. Unajua daily unashinda ukilearn juu bado sijui industry vizuri. Nacheki, so nikipatana na wasee wananipeleka na rada kiasi, kama ndugu yangu Kapi nipeleka na rada kiasi kiasi, naendelea nikishikanisha kidogo kidogo tukisonga. So as time goes tunaendelea tukilearn, tukiendelea kujipush venye unaweza.
Kuna mtu amekushika mkono kwa industry, uko na Godfather.
Godfather in
Anakuonyesha tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa.
and but mi naweza sema wanini wangu wa TikTok wananisupport.
Lakini pia Kapi by the way, Kapi official, yeah?
Yeah. Kapi ni support,
Ehe.
Mhm.
King Tizian ni support.
Ala, hey. Hey.
Nani mwingine naweza sema Mavo ni support.
Uko na mabest ya TikTok, uko na mabig fish huko. Mhm. Mavo?
Mavo on the beat.
Oh, Mavo on the beat pia, eh?
Mavo ni support.
Mhm.
So like kama niko na ngori tuseme hadi nikishindwa kulipa keja, King Tizian unilipia hata bila kufikiria mara mbili.
Mhm.
Right.
Hey, hey.
Walai.
We?
Sahi wave yenye inapiga piga sahi ni Arbantone. Are you uko kwa hiyo wave ama unafanya vitu tofauti?
Mimi siwezi sema mimi ni Arbantone artist. Cause hadi like niko na kitabu home nimeandika tu song song kiasi. So ngoma zenye nimeandika mostly ni hip hop. Mi ni rapper.
Okay.
But sasa juu unajua lazima pia ulete wasee kitu new, kama kuna new school, hautajifanya ni old school sana, lazima umove na new wave. Hata wale watu wazee wanaanza kujifunza venye wata nini. Tunaona hadi watu wazee wanaingia TikTok, kina Kanyaris wanaingia TikTok. Si ndio? Lakini ni watu wazee ni wa kita.
Wa kitambo.
So hata pia ukiwa mzee lazima ujifunze kumove na the new wave. So siwezi ringa ati sifanyi Arbantone, lazima pia mimi nifanyie wasee Arbantone kama ni wabamba, unacheki?
Mm. Mhm.
Wewe ni freestyler yani, you go with the flow, kenye iko kwa mind ina flow nayo.
Yeah, mi hufanyanga tu kenye nakaa, nakuwa tu free, you just feel free.
But hakuna regrets in life.
Sinanga regrets yani.
But let me ask you, Tiki, eh? There's one question tu nataka kuuliza, like my youths, sijui mbona au get into crime. Maybe unaweza tuelezea utuambie mbona my youths wanaingiaga into crime. Is it that hakuna majob ama tu ni kitu wenye wanataka tu kufanya ndio mtu aonekane yeye ni otero? Cause mimi na feel inakuanga ni otero, huwezi guzwa mtaa, huwezi fanyiwa kitu yoyote mtaa. Mbona my youths wanaingia hivi kwa crime?
Mi naweza sema kuna pali life inaweza kupush ufike hapo, na kuna wase wenye wako hivo. Unacheki?
Yeah, man.
Kuna wase wako hivo like naturally, kuna msee ni mbaya naturally, na kuna msee life imempush into that point nyenye anasemaje, hakuna venye mtu wangu hata doze njaa nikiona. Unacheki? Life imemfikisha hapo. Na kuna ule msee mwenye yeye anaonangaje, wewe huwezi kuwa bombe na upite ghetto. Kuna msee ako na hiyo mindset. So kuna wale wase tu wako na mindset ya ujinga, na kuna wale wase wenye life ndio imewafikisha hapo.
But napenda vile Tiki ameamua hakuna crime. Wacha nitafute mboka yangu nifanye na mambo iflow vile iko. So big up on yourself to the fullest, eh? Kwanza Kayombo tuole jo.
Shukran.
Mi Tiki utani convince. Huko sifiki bro. Huko ni ngori kaka jo.
Kuko fine, kuko fine.
Ni noma, ni noma. But anyway,